Na wengine wakiwa mahututi bado, wengine wakiwa bado wanaendelea na matibabu mahospitalini. Lakini tunafahamu kuwa sheria ya nchi yetu huko nyuma ilikuwa inakataza magari ya abiria kutembea usiku. Wananchi wamelalamika kuwa wana shughuli za kiuchumi, wakitembea usiku asubuhi wanaamkia kwenye mashughuli. Lakini madereva nao wakatuthibitishia kuwa wako tayari kutembea usiku kwa kuwa waangalifu na kufuata sheria. Lakini leo tumeshuhudia ajali ambayo inavyoonekana inachangiwa na uzembe wa dereva. Dereva wa basi ambaye alikuwa amebeba abiria wengi ndani ya chombo kile. Sasa wanataka kuifikishia ujumbe serikali kuwa dhamira njema ya serikali ya kuruhusu usiku wao kutembea ni kama inaanza kuleta mashaka. Nianze kutoa pole sana kwa wafiwa wote ambao wameguswa na misiba hiyo kwa namna moja au nyingine. Sisi kama mkoa tumeumia sana kwa sababu tungetamani barabara hizi zimewekwa nzuri na serikali zifanyike kuwa baraka za kiuchumi na maendeleo kwa wananchi na sio kuwa chanzo cha vifo. Lakini nitoe shukrani pia kwa wote ambao wamesaidia toka usiku huo mpaka asubuhi hii. Najua niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yako ya usalama na wananchi wa Kongwa. Lakini nishukuru sana polisi, IGP mwenyewe alifika hapa, RPC na wengine wote tuko nao hapa. Tunawashukuru sana kwa msaada wa haraka na kuchukua hatua haraka. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa jirani wa Morogoro ambao pia kati ya majeruhi wamepelekwa Morogoro hapo Gairo na wengine hospitali ya mkoa. Lakini niendelee kusisitiza, madereva tunapokuwa kwenye usukani tujue kuwa tumebeba wananchi, tumebeba watu. Thamani ya binadamu ni kubwa mno kwa serikali yetu, ni kubwa mno kwa familia zao. Tunajua tunamsema unasema ajali haina kinga, lakini zingine kwa kweli zina kinga, zinachangiwa na uzembe. Kwa hiyo ajali zinazochangiwa na uzembe kwetu zinatuumiza sana. Bahati mbaya hata baadhi ya kwenye magari na baadhi ya madereva pia wamepoteza maisha. Nitoe wito, ukiendesha gari ujue ndani ya gari una binadamu. Kwa hiyo akili yako ikikumbuka kuna binadamu, uzembe wote ukitaka kuufanya unakumbuka thamani ya hao binadamu. Kwa hiyo unasema hapana, nitaka kuongeza mwendo nipunguze, nitaka ku overtake mahali sio sahihi niache. Tufuate sheria ili tuepushe ajali zisizo za lazima au zisizo za sababu. Ajali zenye sababu ni zile tairi limebasti, labda imebahati mbaya, umeshindwa control, angalau unasema kuna kitu kilikuwa kimetokea. Lakini vinginevyo basi vyombo vya usalama tutaendelea kusimamia kuhakikisha ajali zingine za namna hiyo zinapungua au hazitokei. Lakini tungependa kwa kweli barabara hizi zitumike kama barabara ambazo zinachangia uchumi wa nchi na sio kupoteza maisha ya watu. Ndugu zangu wa Kongwa, niendelee kutoa wito kwenu. Mmekuwa na ushirikiano mkubwa kwa serikali kutoa taarifa, lakini kusaidia yanapotokea matukio ya namna hii. Basi tunashukuru sana kwa ushirikiano huo pia, na tuendelee kuwa na utu wa namna hiyo kwa sababu ndio Utanzania wetu. Sisi kama mkoa tutaendelea kusimamia, vyombo vya usalama vipo hapa, basi endeleeni kusimamia na kuwaelimisha hawa madereva. Sijui tuwafanye hatua gani, lakini watu wanaosababisha wengine ni watu wenye akili timamu, sheria wamezisoma, wanazijua. Sasa hebu Watanzania.